Bwana ACC, CEO, partners, chiefs, board na community members. Habari zenu? Hata mndoke Serian. Nafikiri gavana amefika na amechelewa, lakini amefika. Najua alikuwa na programu kubwa sana kwa sababu alikuwa pale Daraja wakifungua hiyo shule ya Daraja. Pia tulikuwa tunamngoja sisi kama Naibung'a Central pale, pia walikuwa wanangojewa pale Ewaso kwa Mama Shui, lakini nashukuru bwana gavana kwa kufika. Na pia tunajua umetoka safari, sijui kama ni jana umefika kama ni leo. Tunashukuru umefika. Sisi tumeongea mengi na nataka tu kupitisha kidogo yale ambaye jamii walisema, kina mama, wazee na vijana. Sisi kama jamii ya Laikipia North au Naibung'a Central tuko na opportunity kubwa, na pia tumepata pia kutunukiwa kukuhost wewe kwa hii event ya leo. Mkutano ya leo ilikuwa ni kufungua projects ambaye tulifanya kama jamii kupitia zile pesa za carbon ambaye tunafanya na partners wetu NRT, kama unajua kwa sababu unaelewa vizuri. Sisi kama Naibung'a Central, Naibung'a Central imeunganishwa na community tatu ambaye Musul, Kijabe na Nkiloriti, na tumeweza kufanya project tatu kama hizo jamii tatu. Mahali tuko ni Musul Resource Center. Nafikiri wakati uliingia kuna gate umepitia mzuri sana, pengine ulisema ulipotea, pengine ulitokea Loisaba au pengine Oljoki. Hapa tu ni Musul Community Land. Iko hiyo environment ambayo unaiona ni kwa sababu sisi kama jamii tumetenga sehemu kidogo sana kama ekari 50 kufanya conservation, na tumeona inakuwa. Tukafikiria pia kufanya ile activity ambayo tunaweza ku generate zile activity ambayo zile vitu ambayo zinakuja katika mfuko ya jamii. Hapa ndani tumeweza kujenga hall ambayo inaweza host zaidi ya watu 250 na hiyo pesa ya carbon, na tumemaliza, ilikuwa tumefungua leo. Pale Kijabe tumeweza kujenga ECD class kama vile tulikuambia kwa ofisi yako. Pale Nkiloriti tumeweza kujenga dispensary ambaye bwana gavana ukiona na najua umeona kwa picha ni smart sana, na tumeweza kuzingatia zile design na pia department yako ya health wamekuja kuangalia wakaona ni mzuri, na ndio maana leo tuko hapa kufungua hizo project. Bwana gavana, jamii hii wa Naibung'a Central, kitu ya kwanza Nkiloriti ni kilomita kama 15 kuanzia Kimanjo mpaka pale Nkiloriti, na haikuwa na hospitali ingine yoyote hapa au dispensary. Sisi kama viongozi pamoja na ile kilio ya jamii tukafikiria hizo pesa tutenge na tujenge hiyo hospitali ili wamama wetu, watoto wetu na mabibi zetu pia wapate kupata huduma pale. Na kama vile tulisema ya kwamba hospitali na ECD iko kwa county government, sisi tumejenga tu facility. Nafikiri kile zinahitajika nyinyi kama county government ni kuweka mkono, kwa sababu pale zinahitaji petition zile nini ambaye ya kutengeneza pale, inahitaji nurse kama vile tulipoongea, inahitaji wale casuals na inahitaji pia fence na vitu zingine mingi ambaye utakuja kuona tu baadaye ukipata nafasi. Pale ECD ambaye iko pale Loreto Ni wall tu tumejenga, inahitaji bado tunahitaji furnitures pia na inahitaji mwalimu pale. Na tunashukuru pia kwa support yako au kwa support ya MCA umeweza kutujengea ECD hapa tu kama mita 60 kuanzia hapa, na natumai kwa sababu iko kwa docket yenu iko mpaka furnitures. Walimu wawili wako na bado hawajakuwa confirm. Naomba Bwana Gavana kwa effort yako au walimu pia wapate kuwa confirm, wapate kufanya kazi wakiwa pia wanapata kitu mfukoni. Lingine Bwana Gavana, wamama hapa kuna shida ya maji. Ukiangalia mahali tuko kuanzia hapa tuko na borehole kidogo hapa. Na ni kidogo sana, maji iko chini kwa sababu tunapata 1 cubic per hour. So ni maji ni kidogo, haiwezi tosha jamii. Tunashukuru pia ile hatua kwa effort ya county government pamoja na NRT ambaye imeanza kufutwa mpaka inafika pale Ngabolo. So ikiwezekana Bwana Gavana, hiyo maji kwa sababu iko karibu, ikifutwa mpaka hapa, pia hii jamii itapata kusaidika. Kwa sababu facility kama ile bila maji hatutaweza kuendelea. Lingine Gavana, kuna pia nafikiri wakati ulikuja pia kuna waya, kuna mahali unapita kuna dangles ambazo zile corridors za nini za ndovu. Kupitia shirika ile NRT tuliweza ku fence settlement area ambaye kwa sababu ya ile wanyama wa pori wanasumbua jamii. Tuko na casuals hapa 6 ambayo wanafanya maintenance ya hiyo sekenge. Unaelewa kupitia zile ile nini ya ambaye unakumbuka, unajua kwamba NRT walipata kupoteza donors kwa sababu ya ile funding za USA. Sasa watu hakuna mahali, kitu tunalipa. So tunaomba, tuko na casuals ambaye tumeinclude wasichana, vijana ambaye wanafanya maintenance ya hizo waya. Kama unaweza tusaidia uweke kama casuals, kwa sababu Bwana Gavana, sisi kama especially community hii tuko na soko kubwa pale Kimanjo. Bwana Gavana, msijali, najua bado sisi tulikuwa tumekuja sekretari kitambo. So kitu kama hiyo ikitendeka kidogo, unasikia kidogo unataka kukula mori. Lakini tunashukuru kwa sababu ni hali tu ya mtambo. So naomba Gavana, hizo casuals angalia, kwa sababu hiyo NRT waliweka pesa mingi katika hiyo fence. Na hiyo fence ikienda kukufa kwa kukosa ile hiyo wao watu wa kumaintain itakuwa gharama kubwa. Na hiyo ilikuwa kwamba tuanze hapa, kama itakuwa inaendelea kwa community zingine ambayo itapunguza ile hiyo maneno ya wanyama na binadamu. Nafikiri Bwana Gavana, tuko na shida pia ya zile masenta zetu kama Kimanjo. Kimanjo nafikiri ni town ya pili kutoka Doldol. Na hiyo senta jamii wanakuwa wanataka kujenga. Na unajua serikali yako ya kwanza Bwana Gavana, nimekuja tu, najua mimi nimekaa katika hii industry. Wakati ulikuwa gavana nilikuwa tu chairman. Ukatoka bado niko chairman. Umekuja tena bado niko chairman. Nimekuja ofisi yako mara mingi nikikuomba tufanye planning ya hii center. Kwa sababu hizo center hata watu wanajenga lakini wanahofia kwa sababu unajenga na hujui unajenga kivipi. So naomba Bwana Gavana, hizo pia center zetu especially Kimanjo uangalie.
Na sisi pia kupitia wale mashirika ambayo sio ya kiserikali tunasaidia serikali. Hiyo soko unajua tumejenga na county government ndio wanarokota revenue pale. Sisi kama jamii tumepatiana hati, tumetafuta partners kwa ile ujuzi kidogo tuko nayo, lakini nyinyi tu mnakuja mnachukua pesa mnapita ile barrier pole. Tunaomba tu bwana governor, kwa heshima yako na kwa upendo wako ambayo unatupenda, na tunajua unatupenda, sio ile unasemekana unatupenda na utupendi, unatupenda, mimi najua. Kwa ruhusa yako ukiamka kusimama unipe appointment, tukuje tufanye mkutano na kwa ofisi yako na komiti yangu, ili jamii pia wapate kitu kidogo katika hiyo soko, kwa sababu ukiangalia kutoka huko Oldonyiro, Isiolo, Samburu, all the way ni hii soko tu ndio tuko nayo kubwa, na kuna vitu mingi zinafanyika katika jamii, uharibifu, ugonjwa zinakuja, makaratasi wanyama wanakula, so hatuoni benefit. Tunaona sasa tunatenga ardhi kwa sababu ya maendeleo, lakini hatuoni benefit. Jamii pia wanapoteza ardhi yao, na hiyo soko ni ya serikali. Tunaomba kwa sababu wakati ile ingine tulikuwa tu tunapata kitu kidogo, pia government wanapata kitu kidogo. So kwa hayo mengi, bwana governor nasema asanti.